Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kote kote yasambaa, nchi kavu na angani, watu wote yawafaa, barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, kama ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa, mawazo yake makini, hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni. Yaweza tiwa ufa na kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote kitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Wanaweza kumuua ibebaye moyoni, ili njozi kuiua kwa kumtupa motoni. Hapo watajiumbua, njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiko ndani ya mtu, asili yake mbinguni. Usiichezee katu, haifi ulimwenguni, haiogopi watu wenye roho ya kunguni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Ni bora kuisapoti hata kama huamini, bora kupiga magoti kwake Mungu wa mbinguni, akufanyaye mlingoti njozi kubeba nuruni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Bwana akubariki sana. Basi swali la mwisho linaulizwa ni namna